Eyo, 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 ni aje paperi, ni aje, ni aje bwana. Kwa majina naitwa Juma Lokole, ni Mbea professional, Mbea kutoka Instagram, ni Mbea ambaye sina mbambamba. E bwana, unaangalia Tanza Live, ndo habari ya mjini.
Mtazamaji wa Tanza Live TV, tumemtafuta Juma Lokole na tunajua vitu vingi sana vinavyotrend saa hizi mitandaoni. Sasa tuko naye hapa, tutapiga naye mastori kibao. Enjoy na sisi, tazama hadi mwisho. Mambo vipi Juma?
Safi.
Mishe zinaenda?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Turudi kwenye engo zako za umbea, au sio? Kuna zile harakati zako zile za kutangaza kupita na maiki kule Mwenge zile vipi zile?
Ile nilifanya kwa sababu niliweka nadhiri. Sisi Waislamu huwa tunasema ukiweka nadhiri bwana kwa jambo lako afu usipolitekeleza tekeleza, mean sorry, unakuwa katika machangamoto, inaweza kukuletea shida. Kwa hiyo unapoahidi kitu, kutoa ahadi, basi kisimamie, uwe na msimamo. Mimi nilimwambia Kajala wakati yupo kule, nilimwambia wewe leo unarudi, huwezi jua huyo anakurudisha kwa nia gani, kwa sababu huyo anapenda drama na anapita na upepo wako, kwa sababu wewe anakuona wewe akikuposti ana kiki, ma comment mengi, watu watazungumza bla bla bla, zitakuwa nyingi. Kwa hiyo kwa kile alichokufanyia, kutaka kutembea na mtoto wako kama mboni yako, hili ni jambo kubwa, ni uchulo mkubwa kwenye familia. Yaani hakuna Mtanzania, hata hawa wenye ambao wanashabikia sasa hivi wanasema sijui ndio Konde Gang, si vitu gani, chafu chafu gani. Hawa wanashabikia kwa sababu ya ushabiki tu, lakini kwa hali halisi lingewatokea wao, baba mlezi aje atembee na mtoto wako, we huwezi kukubali. Yaani kitamaduni zetu wa Tanzania haikubaliki, ni uchafu, ni rana kubwa sana. Kwa hiyo yule alikuwa anataka kufanya kama kuwadhalilisha wale, kuwaweka ndani lock up wasitoke, umenielewa vizuri? Ile yote ni uchulo. Kwa hiyo nilimwambia umefanywa makubwa, umesamehe kisa hivyo virenji vyako viwili na vizahabu ulivyopewa, lakini utakuja kupigwa tukio kubwa, hutokuja kumsahau mpaka unaingia kaburini huyo kiumbe. Kiko wapi? Na nilimwambia ukimwacha, ukiachika, mimi nitakutangaza mji mzima, nitahakikisha mji mzima mpaka watoto wadogo wasiokufahamu watakugugu wakujue. Ya, na ndo hiki ambacho mmekiona nimekifanya. Roho yangu nyeupe, moyo wangu mweupe kabisa, na sasa hivi ni swahiba wangu, rafiki yangu, yule ndugu yangu, hatuwezi kutupana, tunaongea.
Sasa hizi mnazungumza kumbe.
Vibaya mno. Na mwisho mwisho jana usiku tumepiga story.
Mwanzoni pale alipokuwa kule kulikuwa kuna bifu, mlikuwa mzungumzi au?
Tuliblokiana baada ya kumtumia hiyo message alisoma, tukablokiana kote WhatsApp, Instagram, Snapchat, sijui TikTok, kote tuliblokiana. Si unajua mtu kusema ukweli, ukweli unauma.
Kwa baada ya kuachwa ukamtafuta au
Sikumtafuta. Mimi mara nyingi huwaga naongea na mwanae Paula, naongea na rafiki yake anaitwa Zanana, yule anauza juice, naongea na baadhi ya ndugu zake, wadogo zake, napiga piga nao story hivyo. Kwa hiyo sikumtafuta. Tulikuja tu from nowhere nikaona ameni block Snapchat. Mpaka leo, lakini mpaka leo hii exclusive na hapa, mpaka leo hii hatujafollowiana Instagram. Yeye kani block na mimi nimemblock. Ila Snapchat tunapiga story, WhatsApp tunapiga story, tunapigana simu za kawaida, ila Instagram kila mtu ana mambo yake. Labda mpaka tuonane uso kwa macho, sababu mpaka leo hatujaonana bado uso kwa macho.
na siri nyingi sana. Tulimuona juzi ipo kwenye maji, anaendesha kwenye
Kajala ni mtu ambaye kwa wasiomfahamu watamuona ni binti ambaye au mama ambaye kidogo kama anapenda starehe, anapenda nini. Kajala kile anachokifanya kwake ni pesa. Kajala ukimuona yupo kwenye maji, na pale alikuwa Dubai, alikuwa na mpenzi wake ambaye ni mpenzi alikuwa na mpenzi wake. Ashtuka nini sasa?
kumbe kuna mtu mwingine pale.
Ana mpenzi wake ambaye alimpumzisha kwa sababu ya yule jamaa alikuwa naye. Karudiana naye kwa sababu ameachana na yule jamaa. Kwa hiyo yupo na mpenzi wake Mgana kule, anakula maisha yake, na ndo huyo ambaye kamkodia nyumba. Kajala kaeka TV mpaka chooni. Sasa mwenzako huyo Kajala ana mafanikio, Kajala ndo vile ana range, kashapewa range ishakuwa ya kwake. Kajala kamnunulia mtoto wake gari, tumeona crown nyeupe ile pale imekuwa ya pink sasa hivi. Kajala anamnunulia mwanae kiwanja akishatoka Dubai, maeneo ya Mbweni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kamfungulia. Unajua unaweza kawa na mtu akawa ndo nuksi hata shilingi 10 unaitafuta, lakini akiondoka kwenye maisha yako mambo yanafunguka, wa hutoweza kuamini. Lakini tusiishi kwa kukalili, tusiishi kwa ajili fulani nimemzoea. Angalia, je, unaendana naye? Ni sawa sawa na nyumba.
Hizi nyumba tunazohamahama hizi tunazopanga, kila nyumba kuna nyumba nyingine ina mkosi, mwenzio kaushaondoka siku nyingi pale, kashachinja mambuzi, makafara chungu mzima, nyumba nzito yani zindiko la kufa mtu. Tafuta hela na wewe mpaka jasho linakutoka. Januari mpaka Disemba, una kazi ya madeni tu wewe, kila siku unadhalilika, madeni madeni. Lakini kuna nyumba nyingine imepoa, baridi kabisa, maridhia, hela zinaingia na kutoka. Kwa hiyo tuangalie ni sasa na mapenzi, tusiishi kwa mazoea.
Kwa hiyo huyo mwanaume wa Kajala sasa ndo ambaye labda amehusika kwenye mchongo wa kuhakikisha kwamba Kajala anampa gari mtoto wake Paula.
Ndio. Paula si ana biashara zake na matangazo. Ana matangazo na nini, ana pesa yake, lakini zawadi iliyotoka kwa Kajala imetoka kwa huyo Msenegal.
Na saizi Paula yuko kwenye mahusiano na nani? Maana tunaona oh, unaweza kuwa unajua lakini si hatujui. Sasa unajua yuko na Rayvanny, baada ya Rayvanny hatuoni, japo kuna picha picha tunaziona lakini hatujasoma bado ramani vizuri.
Paula amerudiana na Rayvanny, amerudiana naye kwa sasa hivi, na Rayvanny anaenda kumsomesha Dubai. Paula karibia anaondoka, anaenda kusomea wanaitwa nini hawa wahudumu wa ndege, hair hostess, sijui hair hostel. Hawa ndege ndege hawa wahudumu wa ndege wale. Hawa ndo anaenda kusomea huko. Ataondoka nchini Paula mwezi wa 5. Yes, duka pale anamwachia mama yake na ndugu zake wengine. Kwa sasa hivi ana focus sana kuangalia vitu Google nini nini nini. Ana rafiki yake naye anafanya kazi hiyo. Kwa hiyo ndo amemconnect kwenye iko chuo ambao chini ya uongozi wa babake huyo mpya Msenegal anamsimamia. Kwa hiyo Paula soon anaenda chuo kusoma.
Sasa ile chuo kile cha mwanzo vipi kilishajeshaje? Maana watu
Kozi yake ilikuwa imeisha. Kozi yake ilikuwa imeisha. Paula unajua anasoma vitu vingi tu. Alikuwa ameenda kujaribu kusomea udaktari. Udaktari lakini kwa upande wa wanawake, kuwatibu wanawake wenzie. Amefanikiwa kwa hilo, ana vyeti vyake. Msimuone mtu kakakaa tu mara kaingia, unaona katoka kule chuo kaingia kwenye biashara. Niambie leo hii wewe kuna wasanii gani wakubwa unaowajua wewe? Vizazi na vizazi wanachezea tu hela, wapo hapo tu. Hata akaunti yao hata milioni 50 hawana. Paula kawazidi vingi, kwa hiyo tumpongeze. Kusoma anasoma, anapenda kusoma, anajua Kiingereza, anajua Kifaransa, anajua Kiportugal, kwa hiyo anaenda kuongezea kozi yake.
walisema shule ameshindwa kule, mambo magumu akaona.
Wamesema watu walikuja kina Mange Kimambi waligugo mpaka kugugo shule na nini, walikuja waliaibika. Wakakuta kweli chuo kipo, alafu chuo kipo ni analipa pesa nyingi, alikuwa analipa pesa nyingi. Kwa hiyo tuache kusikia mitandaoni mpaka tuwasikie wenyewe, ama watu wa karibu kama sisi ambao tunajua details zao za ndani kabisa. Tusisikie tu mitandaoni fulani kasema tunafurahishana. No. Anasoma. Ndio.
Na turudi upande wa pili, au sio? Umesema Paula anaenda kusoma saa upande kule kwa anaenda kusoma Dubai umesema, ndio?
Kwa babake, sema kwa babake, unaogopa nini mwandishi?
Okay, turudi upande wa pili. Unaposema amerudiana na Rayvanny, vipi kuhusiana na Faima?
Yeye huyo sijajua. Unajua Rayvanny anampenda sana Paula. Anampenda sana Paula, akikaa kila dakika 5 simu zinaingia na kutoka. Sometimes mpaka anaenda getini kabisa, Rayvanny anachukua na wapambe wake wanalala getini kwa Paula, Paula akikasirika. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida katika mapenzi. Paula alishai kulala getini kwa Rayvanny pale Next Level. Anamsubiri Rayvanny walivyogombana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni mapenzi. Anampenda. Mimi ninachompenda Rayvanny Mnyakyusa kakamatika. Kwa mtoto wa P-Funk kakamatika.
Haelewi.
Elewi asiki. Yaani kama Zuzu yupo yupo tu. Yaani sio unajua mtoto wewe unamuonaje Paula?
Niko vizuri.
Basi ishia hapo hapo utakuja kumtamani bure mwandishi.